Moja asili yake ni Yesu Kristo. Ibada moja, sheria moja, mapokeo yale yale, imeenea pande zote, ulimwengu mzima. Najivunia nimezaliwa kwenye moja kanisa takatifu sana la mitume kweli, ninabatizwa mimi Mkatoliki. Najivunia nimezaliwa kwenye moja kanisa takatifu sana la mitume kweli, ninabatizwa mimi Mkatoliki.
Katibu, halo katibu, naomba uje hapa ofisini, tuna kikao cha dharura kwa ajili ya lile jambo letu.
Ndiyo. Haya mama, sawa.
Umpigie na mweka hazina, mje wote hapa.
Haya mama, hamna shida.
Naomba mchangamke kidogo, kwa sababu si mnajua siku zimeshakaribia eh?
Sawa mama, hamna shida.
Aya mwanangu,
Sawa. Halo. Katibu. Nimepigiwa simu na mama. Kwa hiyo tunatakiwa tufike pale ofisini mara moja. Kwa hiyo jiandae hapo na kuja kukupitia.
Haya sawa.
Hamna shida.
karibu karibu karibu. Milele amina. Nzuri.
Tumsifu Yesu Kristo mama.
Milele amina mwanangu, karibuni.
Aya, asante.
Sasa wanangu, kutokana na jambo letu, si mnajua ni kesho. Sasa nilikuwa naomba mwapitie wale watu ambao tulikuwa tumewapa kadi, na hata mkikutana na wengine ambao hawana kadi, mkiwahamasisha wakielewa, watu changie. Si mnajua tuko nje kabisa ya bajeti.
Kweli mama.
Basi naomba tumfanye hivyo wanangu.
Sawa mama, tumekuelewa.
Sawa,
Sawa mama, ngoja sisi tuende bila kupoteza muda.
hamna shida.
Utuombee.
Mungu awatangulie, Roho Mtakatifu awe na nyinyi.
Amina.
Amina, amina,
Baadaye tukuache mama.
amina.
Odi. Asante. Milele amina.
Milele amina.
Habari?
Salama wazima. Karibuni. Wapo wapo.
Tuitie mara moja, tuna jambo kidogo.
Haya sawa. Cha usiku. Odi. Vipi shoga yangu? Mzima.
Mzima shoga yangu, niambie.
Ndugu yangu tuna ugeni huko nje.
Ugeni gani tena?
WAWATA wale.
WAWATA kumekucha.
We, ngoja nikawaite majirani. Majirani huko. Hebu njooni hapa. Ndugu yangu kuna ugeni huko nje unatusubiri.
Geni tena.
WAWATA hao. Twendeni.
WAWATA eh?
Twendeni.
Mmeshajichanga tayari? Mnajua zile sura za hela. Hamna hela? Twendeni. Dada, karibu kiongozi.
Karibuni.
Haya, asante.
Milele amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Milele amina kiongozi.
Karibuni.
Milele amina.
Karibuni sana viongozi wetu.
Aya, asante.
Karibuni kutusikiliza, tumekuja na jambo.
Karibuni sana. Ndio.
Tumekuja hapa kwa jambo moja tu. Sijua sisi WAWATA tunaga na tunaga kazi mbovu Tukisema inawezekana inawezekana.
Kama kawaida yetu. Kabisa kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo tumekuja hapa kufuatilia michango ya ile sherehe yetu ambayo tunaenda kuifanya, WAWATA na askofu.
Sawa sawa. Subiri, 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 subiri. Subiri kwanza. Umesema?
WAWATA na askofu.
Yaani huyu dada huyu sasa hivi mimi hata nikimuona naona michango usoni kwake. Dada huyu kaandikwa michango usoni kwake. Yeye ukikutana naye dukani michango. Juzi umekuja kutufuata hapa, tumekupa michango. Juzi kati hapo nipo zangu kwa Mangi, tumekutana ukaniomba tena mchango nikakupa. Haya, huu leo tena wa nini?
Huu mchango wa leo ni sherehe ya WAWATA na askofu.
Tena.
Mchango unaosema ulikuwa mchango ni wa kujenga kanisa.
Tena kanisa linajengwa tena?
Ndio, kila siku sisi tunajenga kanisa.
Kama kanisa kila siku linajengwa, sijui hata tutakimbilia wapi. Sasa dada sikiliza. Kwa leo hapa hatuna hela, wenzako hata ya kula hatuna. Kiufupi hatuna michango na tumechoka.
Sikiliza, sikiliza. Hawa watu tumewachoka. WAWATA tumewachoka, hatuemi, hatupumui. Kila siku michango.
Asubuhi michango, mchana jio mchango. Hata kwenye jumuiya hatuendi, hata kanisani hatukanyagi kwa sababu michango mmezidi. Tumewachoka jamani, pesa hatuna.
Lakini ni jukumu letu dada, WAWATA. Wote ni WAWATA. Usiseme hivyo.
Alafu wanangu, sikilizeni. Alafu wanangu, kumbukeni nyinyi ni wanawake. Nyinyi mna familia zenu. Bila mama kusimama familia isimami. Kwa hiyo sisi WAWATA tusiposimama kanisa linayumba. Sisi ndio nguzo ya kanisa wakina mama. Kwa hiyo lazima tuwajibike.
Hebu subirini. Hizo kelele zote za nini? Kisa hela, mchango. Mimi naacha hapa kidogo.
Asante mwanangu, Mungu akubariki.
Amina.
Mungu akubariki sana.
Amina, karibuni sana.
Ulipotoa kuzidishie mara 100.
Amina.
Haya watoto wangu, naji Mungu atawabariki. Mtapata.
Karibuni.
Haya kwa elini.
Majirani, wewe toka, tokeni nje, tokeni nje, tokeni nje. Mmemuona Mama Mary, Mama Stella? Hivi kwani wewe? Kwani wenzetu tulivyogoma umetuona sisi hatuna akili au? Hivi yaani wewe unajifanya dada yake Yesu wewe?
Mchango toka kanisani mnashindwa, ndio maana habarikiwi.
Yaani wewe unataka kujifanya wewe hapa, Yesu hapa.
Hela sina, lakini na moyo wa kutoa ndugu yangu.
Huyu kazidi.
Mtajua wenyewe.
Sasa sikilizeni. Huyu chumvi hakuna. Moto hakuna. Hela zake zikapeleka kanisani, akaombe kanisani moto.
Kibiriti usije kuchukua kwangu bibi.
Na nitakuja bibi yenu.
Ehehe, sikilizeni shoga zanguni niwaambie. Mimi kesho nina birthday yangu. Jamani itakuwa pambe sio pambe. Haya sasa ndugu zanguni, mchango wangu mimi ni mdogo tu. 200,000 tu. Kijola sasa 20,000 tu. Kwa hiyo sasa twende kwa Mama Mbawala tukamwalike na yeye.
Tena yule mama hata usimwambie atoe mchango, tunatoa wenyewe.
Odi mama.
Yaani kila kitu tunapambana sisi wenyewe, hatuwashirikishi.
Haya mama, tumsifu Yesu Kristo.
Jamani itakuwa pambe sio pambe.
Shughuli pambe, hatuna shombovu mjini.
Na nyuso za furaha, mmepata hela huko nini?
Tulichokutana nacho mama. Utume ni kazi. Mama, sijui unafanyaje mpaka unafanikiwa. Utume ni kazi.
Na ndio maana tunaambiwa utume ni kazi sana. Unatakiwa ujitoe kwa moyo. Mimi Mama Mbawala nakutana na mambo mengi sana. Natukanwa mimi, naambiwa mimi mwizi wa hela za kanisani, mimi Mama Mbawala. Lakini naendelea tu na utume. Kwa hiyo hata nyinyi jitahidini kuwa na moyo kama wa mimi mama yenu. Lakini mbona mmekuja na furaha? Mmepata hela japo kidogo?
Tumepata kidogo mama. Mama Stella ana hofu ya Mungu, ametugea kidogo.
Hodi.
Ila wale wengine mama basi tuwaache tu, lakini wakipata watatoa.
Hodi.
Karibu, karibu mwanangu, karibu.
Mama Mbawala, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina mwanangu.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mama Mbawala, mimi nimekuja hapa na jambo langu.
Abe mama. Karibu mwanangu.
Asante mama. Mimi nimekuja hapa mama kuwaomba sapoti yenu. Mimi kesho na shughuli yangu, naongeza mwaka mama.
Hongera mwanangu.
Asante mama Mbawala.
Unaongeza mwaka mwingine.
Naongeza mama mwaka mwingine. Asante.
Hongera sana mwanangu.
Haya mama. Mama mimi bila kuchelewa ngoja niende nikaandae, si unajua kesho ni mambo pambe. Kwa karibu sana Mama Mbawala.
Amina, amina, tuombe uzima.
Karibuni. Haya, mimi naenda.
Haya mwanangu, karibu.
Asante.
Jana tumeenda wametuambiaje? Hawana hela.
Hawana hela. Leo wamekuja kutualika shughuli. Umeona eh?
Mama, tunaenda tuendi? Mi siendi.
Hapana mwanangu. Utume kama nilivyowaambia, utume unatakiwa kujitoa. Uwepo wetu pale unaweza ukawagusa kwa namna moja ama nyingine. Ninachowashauri, twendeni tu.
Kweli eh? Basi mama, mi naenda kwa ajili yako. Wewe unaenda?
Nitaenda mama, sasa amesema twende. Tutaenda.
Jamani, nafikiri shughuli yetu si ndio leo? Sasa DJ, tunaomba yale mambo yetu.
Shikilia. Shikilia kidogo. Jamani, sherehe pambe si pambe? Imenoga janoga. Ukisikia 5 dadas ndo sisi mtaani. Wengine photocopy. Haya ndo mambo yetu. Haya ndo mambo yetu. Sasa sisi kama 5 dadas tuna jambo letu leo. Na hilo jambo letu hilo. Dada, leta kiti. Leta kiti. Tumtunze udugu. Udugu wangu, kaa. Kaa tuonyeshe show. Kabla ya hapo samanini, napenda kutambua hapo hapo mama.
Amina, amina, nashukuru. Tuko pamoja mwanangu.
Hamna shida mama. Karibuni sana. Dada kiongozi, tuko pamoja.
Asante sana.
Sasa pambe zangu, jambo letu liko mezani. DJ, niletee 5 dadas. Asante DJ, asante DJ. Mmeona matashtiti ya 5 dadas? Mmeaona? Hiyo ni ndogo. Tuna mengi zaidi ya hayo.
Wanangu, sisi naona tuwaache ili tukaendelee na majukumu mengine.
Mama.
Mwanangu.
Oh, sawa mama. Tunashukuru. Karibu mtoto wetu wa leo.
Tumsifu Yesu Kristo. Mama Mbawala.
Milele amina mwanangu.
Kikweli Mama Mbawala, mimi nimefurahi sana kwa sapoti yako.
Amina, amina.
Nashukuru sana Mama Mbawala.
Asante sana mwanangu.
Asante sana mama. Wakati mwingine tukikukimbilie tunakuomba uje Mama Mbawala.
Hamna shida, tuko pamoja.
Asanteni sana dada zanguni kwa kuja kushiriki na mimi.
Asante, tunashukuru.
Haya, asanteni.
Tunakuombea Mungu akutunze.
Amina, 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 amina.
Aya, mabibi na mabwana, waume kwa wake, wadogo kwa wakubwa, tunashukuru sana. Sherehe yetu haina budi kuishia hapa, lakini mziki kama kawaida. DJ, tuletee mziki tufurahi.
Kwa elini eh?
Haya, asanteni viongozi.
Kwa hela zile walizotunzana zile, lazima watatupa kwenye mchango. Tena sijui niende sasa hivi au niende kesho asubuhi.
Nenda kesho asubuhi mama. Wakiamka tu wakukute mlangoni asubuhi kabla hawajatumia chochote. Asubuhi nenda, watakupa.
Yaani asubuhi tu nao lazima watugaie zile, maana wametunzana 10 10 10 10. Sijui laki ngapi zile jamani. Alafu tukiwafuata kwenye mchango wa kujitoa kanisani hawana hela. Naenda sasa hivi.
Nenda mama, Mungu akutangulie.
Sasa ngojeni mimi niende. Nitakachokipata mweka hazina nitakufikishia. Amina. Hodi huku. Hodi.
Karibu. Mama bwana. Mama, jamani.
Mwanangu jamani.
Mama, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina mwanangu.
Karibu mama.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante mwanangu. Sasa bila kuchelewa, nilikuwa naomba uniite na majirani zako.
Imeisha mama, imeisha. Nyie, yule mama kaja mwenyewe.
Mama Mbawala huyu huyu.
Huyo huyo kaja mwenyewe. Kaona viongozi wake hawajampa, Kaja mwenyewe. Sasa niwaambieni, kila mtu abebe hela yake.
Kaja mama mwenyewe.
Yule mama mnamjua. Bebeni hela zenu. Yule mama hana story. Kama una, we yule mama we na ukubwa wote ule.
Sasa namuogopa.
Oh, we naye bora hata wale ungekuwa viongozi wake tule tunaweza tukuwajibu chochote. Sio yule mama wewe. We.
Twende tukaonane naye.
Mama nimewaleta.
Amina, amina.
Nimewaleta.
Tumsifu Yesu Kristo.
Mama Mbawala, tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo mama.
Milele amina, milele amina wanangu.
Karibu mama.
Asante sana. Hapana, siwezi kukaa. Yaani kilichonileta jamani, jambo letu lile la kumkaribisha askofu ni kesho tu jamani.
Tunakumbuka. Okay.
Sasa bajeti imebana.
Sawa sawa.
Yaani bajeti imebana vibaya sana. Ndio maana nikasema nije wanangu walao mlichojaliwa.
Kweli, kweli. Tusipotoa tisa atatoa nani?
Kabisa.
Ndio sisi wa kutoa. Ndio sisi. Karibu mama.
Si unajua tena.
Chai.
Hapana mwanangu.
Chai unywe.
Hapana mwanangu.
Haya, hamna shida. Mama, mimi katika angalia angalia zangu hii nimeiona ndani.
Be. Asante sana mwanangu.
Mama tumebarikiwa.
Mungu aongeze ulipopunguza.
Amina, amina.
Hata chai hatunywi. Tumetoa hata viakiba vyote vya chai.
Asante mwanangu, asante.
Yaani hiki ndio kibuku nilikuwa namsomesha mwanangu. Sasa ila ngoja niku.
Amina, utabarikiwa. Yaani ukimjaribu Mungu siku zote, ukimjaribu Mungu lazima anakupa maradufu, na usitoe kwa kunung'unika, utoe kwa moyo mmoja.
Haya mama.
Mama, mimi nina hii hapo tu, hata chai asubuhi sijanywa ndo nakupa wewe.
Amina, amina. Asante sana mwanangu, Mungu akubariki sana.
Wewe unatoa 2000 uombe chenchi? Omba chenchi na wewe, tumetoa bukubuku huko. Utaki chenchi?
Mama Mbawala.
Abe mwanangu.
Mimi Mama Mbawala nimebarikiwa hekima, baba Njelekela kaniachako tu ka 500. Mbona mama kime
Samani mwanangu, imedondoka bahati mbaya.
ndo baba Njelekela kaniachia.
Asante mwanangu, Mungu akubariki.
Amina sana Mama Mbawala.
Ubarikiwe sana.
Amina sana Mama Mbawala.
Yaani nyote mbarikiwe wanangu. Mungu aongeze mlipopunguza. Najua wakati mwingine mtatoa zaidi.
Amina. Kabisa sisi tena.
Haya jamani, niwaache.
Mama karibu.
Mbaki salama.
Chai.
Asante, nitakunywa wakati mwingine.
Haya mama. Karibu sana.
Haya, asante. Haya, asanteni.
Nyie wewe. Nilikuwa namtega tu pale, chai apate wapi? Michango alokuja kutuomba.
Tena mimi ninge, yani hata miogo yenyewe singeipata.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Ndiyo mama.
Hebu tukutane ofisini sasa hivi.
Ah, sawa.
Mwambie na katibu wote mje ofisini.
Sawa sawa.
Haya.
Odi mama.
Karibuni, karibuni.
Asante mama, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina, karibuni sana.
Aya.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina, karibu.
Haya.
Aya mama, tumeitika wito.
Hivi. Hamuwezi kuamini pesa niliyopata kwa wale watoto ni hii hapa.
5,000 mama.
Mtu anatoa shilingi 50, anatoa shilingi 100, anatoa 1000.
Mbona jana amepata hela nyingi?
Kutoa ni moyo mwanangu.
Mihela yote mama waliopata jana wametunzana 10,000 10,000 kwa sifa.
Ndio hivyo.
Wamekupa shilingi ngapi leo?
Hizo hapo.
Kweli kutoa ni moyo jamani.
Kutoa ni moyo.
Kwa hiyo sasa mama
Ndio hivyo, itabidi tuendelee tu kuchangishana. Hebu ngoja nimpigie yule mama nani yule Mageti nani anaitwa? Mama nani yule? Yule mama anayelimaga kule ana mifugo.
Stella.
Mama Stella. Ngoja nimpigie, labda anaweza akatupa chochote.
Mpigie mama kwa vile alituahidi.
Jirani, vipi tena? Unaumwa nini? Tumbo. Umetumia chochote? Umekula nini?
Mama,
Mungu wangu. Majirani.
mi jamani nombeni niwaache, naelekea kazini, muda ndo huu.
Mwenzetu huko anaumwa. Twende tukamuone.
Kwa hiyo tutaonana kesho asubuhi mama. Aya, mbarikiwe.
Mama Sabina, Mama Sabina.
Amina mwanangu, nawe kazi njema.
Nini shida Mama Sabina?
Aya.
Inauma.
Pole.
Wewe, kwani umekula nini?
Nimekula ugali jana.
Tangu ule ugali hujala chochote.
Sasa nyie sikilizeni.
Mwanangu, tunafanyaje?
Kuna mwenye chochote ndani? Maana mimi ile hela nisharudisha.
Mimi sina hata shilingi 100.
Nimempigia mama nani yule wa Kingani, ameniambia atatoka 500,000.
Wewe hata ile ulokopa juzi usharudisha?
Sina hata mia.
Wewe ugue pole pole kwanza. Wewe hauna chochote ndani?
Hapana.
Nyie sikilizeni. Ngojeni mimi nitoke maana mwenyewe hata 100 sina ndani. Naenda. Viongozi jamani. Nyie jamani, mwenzetu anaumwa.
Vipi jamani?
Mwenzetu mama nyanyuka.
Nani anaumwa?
Mama nyanyuka kwanza, nyanyuka mwenzetu jamani.
Kuna nini mwanangu, kuna nini?
Jamani mama Sabina anaumwa. Anaumwa yule dada jamani, anaumwa. Nyie tusaidieni. Wewe mama twende kwanza, twende mama.
Hebu ngoja niende nikamuone, ngoja niende nikamuone.
Twende. Mama tembea haraka haraka.
Twende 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 mwanangu, twende twende.
Twende mama. Mama ona mwenzetu.
Jamani. Jamani. Mama Sabina. Mama Sabina.
Mama.
Pole sana mwanangu. Sasa hebu chukueni hela kidogo mumpeleke hospitali. Alafu mambo mengine mimi nataka niende kwa yule mama kule Kingani kwa ajili ya ule mchango.
Asante mama. Hamna shida mama.
Sasa mpelekeni itakapokuwa tuwasiliane.
Hamna shida. Hamna shida mama. Mama asante.
Jamani, haya haya.
Pole, uko pole taratibu, nyempelekeni taratibu taratibu.
Jamani.
Jamani. Mungu wangu jamani, kinini tena juzi tu.
Karibuni, karibuni, karibuni.
Dokta! Dokta tusaidie.
Vipi, ana shida gani? Unaumwa nini? Tumbo. Umekula nini? Pole. Umekunywa dawa gani? Pole, utapona eh? Haya.
Tusaidie dokta basi.
Naombeni mumsubirie pale nje, nampatia matibabu, nitawaita. Pole, kunywa dawa, kunywa.
Yesu wangu jamani nyinyi sasa.
Pole.
Hey.
Kaa vizuri, kaa vizuri.
Nyie.
Pumzika kidogo eh.
Tunafanyaje sasa?
Nyie ndo ndugu zake Mama Sabina?
Ndo sie.
Naomba ndani mara moja.
Ah, dokta. Shoga umepona?
Mgonjwa wenu kama mnavyomuona anaendelea vizuri eh.
Nimepona naendelea.
Kwa hiyo nimeshampa dawa, mzingatie kumpa chakula, maji mengi na pia muda wa kumpa dawa mzingatie.
Hamna shida. Hamna shida.
Pole. Unaendelea vizuri eh? Hebu inuka kidogo. Unaweza.
Kapona. Kapona eti.
Pole.
Dokta asante.
Haya, asanteni. Haya, hali ikibadilika mnaweza mkarudi.
Asante. Hamna shida dokta.
Haya, karibuni eh.
Asante.
Haya.
Nyie sikilizeni. Nyie kitu twendeni mbele kurudi nyuma. Leo tungeumbuka. Ai, isingekuwa wale WAWATA.
Hodi mama. Tumsifu Yesu Kristo.
Isingekuwa wale WAWATA sisi tungefanyaje?
Nzuri zatoka jana mama.
Nzuri, habari za kazi mwanangu.
Yule mama Mbawala, yani ile hela imenisaidia sana.
Nzuri mama. Kwanza mama, ngoja nikae.
Sasa cha kufanya hapa sikilizeni. Mwenzenu mimi nabadilika.
Umeona?
Yaani wewe umeniwahi.
Nilivyokuaga hapa naenda kazini.
Yaani umeniwahi.
Na mlivyokuwa mnanishushua kipindi kile.
Mama, wale wasichana, yule mama Sabina, wale wagumu kutoa michango wale, si unakumbuka?
Hela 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 hela. Nabadilika kabisa. Ila badilikeni.
Ila mimi kwa hili lilonikuta nashukuru sana.
Jana kaja hospitali yupo hoi.
Yaani hapa kile kiakiba chote nilichokuwa nacho ndani naenda kumpelekea ili sherehe ifane.
Yupo hoi mama, sijui leo kamkaje.
Kwanza hali niliyomuona nayo, yani unaweza ukasema huyu hafiki jioni.
Asubuhi na mapema tukagonge mlango. Tukabadilike ndugu zanguni.
Tumebadilika.
Si nilienda. Nilikwenda tu, alipokuja kutoa taarifa, alikuta niko na mwekazina hapa. Akanichukulia ndio huyo mgonjwa mwenyewe.
Kumbe mgonjwa wenyewe ndio huyo.
Basi mama jana kaja huko hospitali hoi hoi, sijui leo kamkaje.
Majirani, tusisahau ahadi yetu, twendeni. Twendeni wenyewe. Twendeni. Viongozi.
Karibuni wanangu. Karibuni sana. Karibuni sana.
Viongozi.
Milele amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kama kawaida yenu, mama jitu kubwa umejaa.
Milele amina. Milele amina.
Naona mnamalizia malizia eh?
Tunamalizia malizia vikao vya mwisho. Si unajua jambo lenyewe kesho tu.
Sasa mama, sisi hapa ndo wale wale.
Karibuni.
Si ndo niongee?
Ndio ongea.
Haya. Yaani sisi hapa tumebadilika.
Jamani.
Alafu sherehe si ndo kesho.
Ndio.
Mama, kwa kweli twende mbele kurudi nyuma. Sisi tunabadilika kuanzia leo.
Amina.
Jana jamani, isingekuwa WAWATA sisi mwenzetu tungempoteza. Sasa tungekuwa tunaitwa 4.
Kweli kabisa.
Lakini isingekuwa WAWATA, nikaona kule kwa wenzangu napelekaga mchango wa 500,000. Jana nimeenda wameninyima.
Huko kwa wenzenu au mnaochangishanaga?
Wale wale wa vijola wenzetu. Tukienda kwenye birthday zao sisi tunatunza mpaka hela za kula ndani hatuna. Jana tumeenda tumeshindwa kusaidiwa.
Jamani.
Lakini tulitoa bukubuku huku mmetusaidia. Sisi tumenyoosha mikono juu, tunaamini kabisa WAWATA ni jeshi kubwa.
Siku zote WAWATA ni jeshi kubwa Na WAWATA ndio wajenzi wa kanisa.
kabisa mama. Nimeamini.
Nyumba bila mama haiwezi kuwa imara.
Kweli.
Mama ni muhimili wakati wa nyumba.
Kweli. Kweli kabisa, mimi sikupingi. Sasa mama, hilo dogo. Kwanza mkiwa na michango yenu, msisumbue miguu yenu bwana. Simu hiyo Aidha tutume au tulete.
moja tu. Sawa sawa.
Hayo mawili tu yani. Sio kuja tutume Au tulete.
au mlete. Mwasibu
Na kwa example yani wewe tulia kwanza leo. Sasa hiyo ya Baba Musomba tumeleta wenyewe ya kuongezea.
Asante mwanangu.
Tumeleta. Yani yule baba kesho atajinoma. Acha mimi tutoe mizigo yetu mama.
Amina, amina mwanangu.
Mama, hii ni 100,000 lakini high table nitashughulikia mimi.
Amina mwanangu, amina. Unasikia?
Nimesikia mama kajitoa. Mungu ambariki sana.
Mama, Nimekuja na hii hapa 2,000,000.
Abe mwanangu. Ye.
Alafu pia si nilikuwa nimekumbuka kile wanasemaga kile kitenge cha Baba Musomba. Nilikuwa nakataka na kenyewe. Unehele ile wazungu wanasema idikibolo nimekisahau.
Na hene mayo. Asante mwanangu.
Mama. Mimi hapa kwa kweli.
Asante sana mwanangu.
Hesabu mwenyewe mama, mimi nimeshinda.
Amina mwanangu.
Mama, nimekuletea 500,000 hii kwa ajili ya mchango wa baba yetu Musomba.
Asante sana mwanangu. Mungu awabariki sana.
Asante.
Abariki mlipopunguza. Ajaze zaidi na zaidi.
Asante mama. Nashukuru.
Amina mwanangu.
Mama, mimi ninayo hii hapa.
Amina mwanangu, asante sana.
Hii hapa kitenge cha Baba Musomba.
Amina mwanangu, Mungu akubariki sana.
Amina.
Sasa niwaambie kitu wanangu.
Tunakusikiliza.
Karibuni kwenye UWAWATA.
Tumejaa.
Yaani mmeshakuwa UWAWATA kamili.
Wewe.
Mmeshakuwa WAWATA
kamili.
WAWATA henje.
Henje.
WAWATA ni jeshi kubwa.
Amina. Basi mama, sisi tunaomba tuende.
Amina mwanangu.
Maana tulikuja tu kuwakilisha hicho na kuongea ambayo tumeshayaongea. Mimi nafikiri tuwaache ili muendelee kupanga bajeti na kamati mbalimbali.
Aisee, kwa pesa hii mlioileta.
Msisahau kwenye vinywaji. Mimi kwenye vinywaji.
Bajeti imekamilika.
Mimi kwenye vinywaji nakaa moja kwa moja.
Hamna shida. Na usisahau umesema high table
High table ni kwa ajili yangu. Nashughulikia, lakini mimi kwenye vinywaji usisahau kuniweka.
Sawa, hamna shida, hamna shida.
Haya mama.
Hamna shida.
Ngoja sisi tukuache.
Hamna shida.
Haya mama.
Hesabu hela hizo.
Hizi hela nitampa mweka hazina ndo atazihesabu.
Tuzihesabu mama kabisa.
Kwa kweli wamejitahidi. 3,000,000. Cash 3,000,000. Bajeti yetu mama ilipelea shilingi ngapi?
Bajeti ilikuwa imepelea 350,000.
Kwa hiyo tuna nyongeza ya kutosha. Tutapata zawadi, tutapata na vyote.
Imebidi nisimame kwa furaha. Kwa kweli. Sasa kwa sababu yani tumevuka lengo, kwa sababu tumeshavuka lengo, kesho kwenye sherehe ni kula ubwabwa na
kuku.
Kula ubwabwa na
kuku.
WAWATA oye! WAWATA henje!
Henje!
Askofu tunaye.
Tunaye.
DJ tupe mziki.
Pigeni makofi, enyi watu wote pigeni makofi, mpigieni Bwana Mungu